Viens de le dire, on n'est pas là pour se promener, on est venu pour avoir un bon résultat ici. On est tous préparés à ça et on attend une belle prestation demain pour avoir un bon résultat.
Okay, anasema kama ambavyo kocha ameshazungumza ni kwamba wao wamekuja hapa hawakuja kutembea, wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi moja tu kwa ajili ya kupata ushindi, na sio wamekuja tu kwa kujitambulisha kwa namna nyingine. Ushindi ndio utakaotambulisha kile kilichowaleta hapa, hawakuja kutembea.
Mchezo wa kwanza mlicheza na Simba Sports nyumbani na hamkuweza kuruhusu bao, na mchezo huu hapa ni muhimu zaidi kwenu kuweza kwenda hatua inayofuata. Pengine kutokana na safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kuwa bora ya upande wa Simba Sports, mnaamini kabisa mnaweza mkatoka bila kuruhusu hicho?
Certes, on a gagné au match aller. Maintenant, ça s'est passé. On est tous focus maintenant sur le match de demain, sachant qu'on a un adversaire de taille en face et on a pris toutes les dispositions par rapport à ça parce qu'on sait le Simba chez eux, c'est pas du tout facile, donc on est préparé à ça. Donc tout le monde a ça en tête pour bien aborder le match de demain.
Anasema hayo yaliyokwisha pita yameshapita, wao wamejitayarisha kwa ajili ya mechi ya kesho na kwamba wamejipanga kwa ajili ya kushinda hiyo mechi ya kesho. Yaliyokwisha pita tayari yameshapita, kwa hiyo wamejitayarisha kwa mbinu mpya kwa ajili ya kushinda kwa ajili ya mechi hii inakuja ambayo itakuwa ni ya kesho. Kwa hiyo kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya hiyo.
Kwenye michezo yote miwili ya mwisho hamujafunga goli lolote. Wanakwenda kucheza mchezo mwingine away, mchezo ambao namna pekee ya kuweza kupata alama tatu ni kuweza kufunga goli. Mnaliendea hili jambo mkiwa na pressure gani kutokana na hali ngumu ambayo mlikuwa mmeipitia kwenye eneo la ushambuliaji katika michezo miwili ambayo mmeicheza away?
On a pris les dispositions par rapport à ça. Vous savez, à ce niveau de la compétition, il n'y a pas à dire qu'on joue à l'extérieur. Ou... Oui, certes, ça a un impact, mais bon, nous, on n'a pas ça en tête parce qu'on sait qu'on a notre destin en main pour le match de demain. Donc, les deux matchs, on a perdu, donc on n'a pas ça en tête maintenant. Donc, ce qui nous importe, c'est le match de demain pour pouvoir bien l'aborder et essayer d'avoir un bon résultat.
Anasema unajua, ni kweli katika hizo mechi za mbili hakukuwa na matokeo mazuri, lakini hata hivyo ni kwamba anasema katika michezo inapofikia katika hatua hii, kitu ambacho anajaribu kuangalia ni nini ambacho kinakukabili mbele yako. Hatukai sasa kuangalia yale ambayo yamepita nyuma. Kwa hiyo wao kikubwa sana sasa wamejizatiti sana kuweza kufanya wapate matokeo mazuri katika mechi hiyo inakuja kwa ajili ya kesho.